Talanta na sanaa ndipo nyumbani pa wasanii wote. Hii leo tuko naye mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kiongozi katika shughuli ya ukufunzi na pia ni mmoja kati ya waamuzi katika benchi zima la Drama na Music Festival, hasa katika tamasha la kitaifa. Tunamzungumzia mmoja kati ya watu mashuhuri zaidi ambao tutakuwa naye studioni tukiweza kusemezana naye. Unachohitajika kufanya ni kukaa kitako kuandamana nasi tukiweza kulonga naye. Atakuwa akigusia maswala tofauti tofauti, la kwanza likiwa jinsi ya kutambua talanta, la pili likiwa jinsi ya kuweza kuzikuza talanta hizi, na pia la tatu likiwa kuchambua, je, jukumu la serikali ni lipi katika ukuzaji wa talanta? Serikali imefanya yapi na inastahili kufanya yepi ili kuziwezesha talanta zilizopo katika taifa la Kenya? Salia nasi. Naam, so dakta, mpenzi mtazamaji, kama tulivyoweza kukuahidi, nikwambie karibu ndani ya Talanta Mwanza Media. Hapa ni ndani ya Talanta na Sanaa. Kama unavyojionea, niko naye mgeni anayefahamika kama Lucas Baraka, lakini ako na wasifu mkubwa sana, atakuwa anajieleza. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media. Uanze kwa kujitambulisha majina yako, unajihusisha na nini hasa?
Shukran. Na kwa majina najulikana kama Lucas Baraka na ni voice coach ama voice trainer. Najihusisha kwa mambo ya mziki, najihusisha kwa mambo ya adjudication, kuamua wakati wa mashindano ya mziki. Vile vile najihusisha na coaching, football coaching both to girls and boys. Kwa hiyo najihusisha na mambo mengi, mambo ya kisiasa pia unapata nimefanya kama permanent PA wa mtu fulani, nimekuwa political strategist, napanga mambo mengi ya kisiasa kuhusu mbinu za ushindi katika mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri najihusisha na mambo mengi sana katika maisha yangu. Naam.
Okay, kama unavyosikia mpenzi mtazamaji, basi bwana Lucas ana ufahamu mkubwa sana, ama tukizungumzia wasifu mkubwa sana katika utendakazi wake, na leo tumekualika hapa ili tukaweze kuchambua swala zima la jinsi ya kuweza kuzitambua talanta, na tukishazitambua talanta basi tunazisaidia vipi. Tumekuleta hapa kwa sababu tunatambua kwanza wewe ni mkufunzi ama kocha, na baada ya hapo pia uweze kutueleza wakati mmeweza kutambua talanta tunazitambuaje, alafu tutaingia katika kipindi cha kuweza kutaka kujua tushatambua talanta, sasa tunazifanyia nini hizi talanta, ni mbinu gani ambazo mnazitumia ukiwa katika uga wa ukufunzi na ukiwa katika lile jukwaa la kuwachagua wale wanaofanya bora ama kuweza kuweka katika mizani viwango tofauti tofauti vya watu wanaoshiriki katika matamasha ya mziki pamoja na drama.
Swali zuri sana, lakini labda mimi ningeliweka hivi kwanza kabla jinsi gani tunaweza kutambua talanta, tungeuliza pia kwamba ni wapi pa talanta zinapatikana, ni wapi ambapo tunaweza kupata hizi talanta, ili kwamba tuweze kuangalia kwamba ni jinsi gani ambazo tunaweza sasa kuzitengeneza na zikafikia katika kiwango ambacho kitawasaidia wao wenyewe pia katika maisha yao ya usoni. Kwa hiyo nikisema kwamba talanta zipo, mahali pa kuzipata kupo kwingi tu, kwa mfano mashuleni, makanisani, mitaani pia talanta za kila aina zipo. Labda itakuwa kwamba ni nani ambaye atakayewaendea, nani ambaye atakayegundua kwamba kuna talanta kama hizo. Na nafurahi kwa sababu ni mmoja nafanya katika shule ambapo kwamba jukumu langu kubwa ni kusaidia talanta ambazo tayari ziko pale, na si kuzisaidia tu, kwanza ni kuangalia kwamba talanta zipo ama zipo, alafu baadaye zile ambapo zipo unaangalia vile ambavyo utakavyozikuza. Hapa naongelea katika nani sehemu ya mziki. Hawa watoto kama wanapatikana katika maeneo, katika mashule kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu ni maeneo ambayo nafanya kazi na ni maeneo ambayo kwa mara nyingi nahusika nayo. Kwa hiyo ukishawaangalia wale watoto kuanzia wadogo, wakiwa watoto wadogo PP1, kama vile sasa hivi tunapoongelea CBC tunaongelea kuhusu talanta based, Mtoto ambaye amekomaa, si mtoto ambaye labda ni mzuri tu kielimu, ni mtoto ambaye pia ni mzuri katika mambo ya sanaa na talanta kama hizo tunazikuza vipi? Kwa hiyo pale angalia yule mtoto kwanza, yule mtoto anapenda nini katika michezo midogo midogo anapokuwa pale nje. Wako watoto wa kuruka, wako watoto utapata labda wanaimba, wako watoto wanapenda kuiga. Kwa hiyo pale ndo nafasi nzuri ambayo ya kukaa na kuangalia kwamba hizi talanta tutazikuza vipi. Baadaye ukisha identify hao watoto kadhaa, jaribu kuwaweka pamoja, na unapoweka pamoja, jaribu kuwapatia kitu ambacho wanakipenda, kitu ambacho labda wanakisikiliza, wanasikia mtaani, wanasikia kwa redio, kwa TV na nini. Baadaye angalia kwamba okay, hawa watoto wako na interest fulani, labda huyu yuko na interest ya kucheza vyombo, huyu yuko na interest ya kucheza ngoma, huyu yuko na interest ya kuimba tu, huyu yuko na interest ya kudance. Kwa hiyo unaanzia hapo, then unaanza kuzipanga moja baada ya nyingine. Acha nikutoe hapa, hawa ngoma wa kudansi hebu wakae hapa, hawa vyombo ambao katika music festival tunaita kama ensembles, wale na wale wa instruments, hebu tuwaeke katika maeneo tofauti, alafu baadaye angalia utawasaidia vipi.
Kidogo uniruhusu niweze kukata kalima. Unapozungumzia tumeweza kuzungumzia talanta na ukaweza kupenya katika mfumo wa kisasa ambao tunaofahamu kama CBC. Na nataka tu pia tuweze kuangalia, kumekuwepo na malalamisho wakati pia tunajaribu kuletewa mfumo ambao unakuza talanta za wanafunzi wetu ama watoto wetu kutoka utotoni. Pia kuna malalamisho kutoka kwa wazazi kuwa mfumo huu uko ghali. Pia nataka kujua mtazamo wako, alafu pia uweze kutueleza, je, unahisi kwa sababu kuna semi nyingi zinakuja, wengine wanasema kuwa mfumo wa CBC ndio ni mzuri katika ukuzaji wa talanta, lakini sio mfumo sahihi kwa wakati huu. Yaani mfumo mzuri ambao umekuja wakati ambao si sahihi. Je, maoni yako ni yapi wewe?
CBC ni nzuri, ukiangalia inapendeza, ukiangalia labda walikuwa wanafikiria jambo hilo, nafikiri kwamba walikuwa wanawaza mambo mazuri kwa watoto wetu, lakini labda ilikuwa haifai kwa sasa kwa sababu ya inahitaji vitu vingi, kama vile tunavyoongelea kuhusu talanta leo, tunapoongelea kuhusu usanii, usanii unahitaji vitu vingi. Kwa hiyo unapata labda wale watoto wanahitaji labda kuwa kama wanaogelea, ni watoto waogeleaji ambao wapenda kuogelea, labda shule inatakana ama hiyo sehemu inatakana kuwa na swimming pool, lakini kama hakuna, hizo infrastructure hakuna, basi wale watoto tunakuwa tunawapoteza, na nahisi kabisa kwamba tunapoteza watoto kwa mambo mengi sana.
Yes, na moja kwa moja unapoamua kugusia shughuli zima la swala la swimming pool, unanipatia fursa ya kuweza kuzungumza mtazamaji na kumkumbusha kuwa tuko wapi. Kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha Talanta na Sanaa leo tumeweza kukita kambi kwa mojawapo ya hoteli tajika zaidi maeneo ya Diani katika kaunti ya Kwale inayofahamika kama Pride Inn. Ni hoteli ambayo huduma zake unaweza kuzimudu, ni huduma ambazo kama zile ambazo kwa zinagusiwa na Bwana Lucas za kuogelea, kwa lugha ya Kimombo tukisema swimming, zinafanyika maeneo haya. Kwa hiyo fika maeneo haya ili ukaweze kunufaika na huduma ambazo ziko hapa. Licha ya hali ya maisha ilivyo, kuna kipindi ambacho ukipiga pilika pilika zako nyingi unahitaji muda wa kuweza kujinafasi, na mahali pa kujinafasi sio kwako nyumbani, bali ni moja kati ya sehemu tulivu kama za Pride Inn. Kipindi hiki cha Talanta na Sanaa kinakujia kutoka katika hoteli hii maeneo ya Diani. Bwana Lucas, yes, unajua lazima twende madukani alafu tuweze kurudi tumweleze mtazamaji tuko wapi. Yes, wakati unazidi kudadavua na kuweza kuzungumzia swala zima la CBC, nimekuacha ukinieleza kuwa kuna gharama ambayo inakuja nazo, na gharama hizi pengine ni infrastructure ama miundo misingi fulani ambayo inafaa iwepo katika shule tofauti tofauti ambazo zingine haziwezi kumudu, na ukaweza kueleza kwa mtazamo wako unahisi kuwa pengine pia huu si wakati sahihi, lakini zipo njia zingine pia ambazo za kukuza talanta mbali na mradi huu wa CBC ambao umekuja, ambao ni mkubwa zaidi. Wengine wakasema kuwa watoto wa CBC wakiachwa sana, huenda wale waliosoma mifumo ya zamani wakapokonywa kazi. Unahisi pia huo ni moja kati ya jambo ambalo CBC inapigwa vita ama ni semi tu za kejeli ambazo zipo katika mitaa?
Kama miundo msingi ingekuwepo kweli kabisa, ambao labda waliosoma mitaala iliyopita wangekosa kazi, kwa sababu hii ilikuwa ni fursa ya kumlea huyu mtoto the whole person, kwamba either anajua kidogo katika mambo ya academic, Hajui basi mambo ya sanaa yuko wapi. Na hakuna kitu kizuri kama vile kukuza sanaa ama kuidentify talanta mtoto akiwa bado mdogo kabisa. Kwa hiyo yule mtoto anakuwa natural talented moja kwa moja, na anakuwa akiwa anafahamu kwamba anafanya nini. Kumbuka kabisa kwamba talanta inakujenga the whole vile mtu mzima vile ulivyo, kwamba kimazoezi, kiakili inakupanua, inakupatia kila ina connection ambayo unazohitajika, alafu unapata kwamba unafanya research nyingi. Kwa hiyo yule mtoto unapata kwamba anakuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini masikitiko ni kwamba ni ngumu kwa sababu kuna shule ambazo haziwezi ku afford. Yuko mtoto ambaye labda anaweza kucheza flute, anacheza gitaa, anacheza saxophone, ama anacheza hizi vyombo ambavyo viko hata tumba tu, hizi ngoma za kawaida, lakini ni ngumu kwa shule zetu kupata kwamba zinaweza ku afford na kununua na kuwapatia watoto fursa ya ukweli, kwa sababu talanta katika CBC unapata kwamba wanatakana wajue kupika, labda kutengeneza, kuoka mikate, kutengeneza keki, unahitaji majiko yale makubwa, oven, unahitaji nini. Shule ni ngumu kuangalia kwamba itasaidia vipi hawa watoto, lakini hivyo hivyo katika mazingira magumu tunaangalia kwamba jinsi gani tunaweza kumkuza mtoto. Tuna kile kitu ambayo wazungu wanaita improvisation. Una improvise kitu ambacho kitamsaidia mtoto, unamwambia kwamba hii ndo actually kile kitu tunachokihitaji, hebu fanya hichi na kile, hata kama ni mitungi, hebu piga ngoma.
Wakati tunazama sana katika mtaala wa CBC katika swala hili la kuweza kutambua talanta, najua kuna watu wanatazama pale nje na maswali yao ni je, mbona wanazungumziwa watoto peke yake? Mbona wanazungumziwa wale ambao wako shule peke yake? Kuna talanta ambazo zipo mitaani, kuna watu wanacheza mipira mitaani, kuna watu ambao ni wana masumbwi mtaani, kuna wana sarakasi acrobats wale mitaani. Hawa nao tunawasaidia vipi katika kuzitambua talanta zao? Kwa sababu vijijini na vitongojini kuna talanta nyingi zaidi kuliko zile ambazo zimekwisha tambuliwa. Hawa nao katika safari ya kuweza kutambua talanta tunazitambua vipi?
Ndugu Francis, zipo na zinaonekana na watu wanafahamu kwamba zipo. Na hizi talanta kwa hao watoto hazikuwa kwamba zimeanza labda hazikuanza labda katika ukubwani, zilikuwepo, lakini mahali ambapo kwa mtu wa kuzinacha akuwepo, mtu wa kuwapatia platform ya kuweza kuonyesha umahiri wao hakuna, na vifaa pia unapata kabisa kwamba havipo ama maeneo, kwa sababu labda tuseme kama gatuzi kama ile Mapwani, tuko na academy ngapi za football? Kwa kweli nafahamu kama moja ama mbili peke yake. Labda kwa hii kaunti najua labda moja ambayo pia haiko hivyo, haijapewa kipaumbele hivyo. Mombasa nafahamu labda moja ambayo pia haijapewa kipaumbele hivyo. Vile vile katika sanaa za mziki, shule za mziki hapa nafahamu moja labda coast nzima, ambao labda yuko mtu pale anajitahidi kwamba kukuza talanta za watu, lakini unapata kwamba wakati ambapo hakuna miundo msingi ama hakuna mahali pa kuwapatia watoto platform, basi wanaishia mtaani na wanaifanya kama hobi tu, kwamba utaenda baharini utapata wako waogeleaji wazuri, watu wanapiga mbizi nzuri, yani wako watu wazuri ambao labda wangepewa nafasi, wangekuwa na academy mahali ya kukaa na kusema kwamba tunawakuza vipaji baada ya vipaji. Leo tusingekuwa tunafikiria labda kutafuta divers kutoka Navy, I mean, kutoka kwa Navy military ama kutoka wapi. Tungesema kwamba hapa kwetu hawa vijana wanaenda wapi? Ukiangalia upande wa football wako kila mahali, kuna michezo kila mara katika pwani yetu.
Pia itakuwa bora tuweze, kwa sababu ukiweza kuangalia mchakato mzima huu wa kuweza kuziangalia hizi talanta, kama ulivyosadiki mwenyewe pia katika mitaa talanta zipo nyingi, na nahisi wakati huu ambao umefika tunaweza kusema kuwa ni jukumu la kila mmoja aweze kuhakikisha kuwa anatambua talanta.
Naam.
Uko na wasifu mkubwa, wewe ni mkufunzi, wewe ni mwamuzi katika benchi ile ya kuweza kuamua masuala ya music na drama. Wewe binafsi, mbali na kurasa hizo nyingi za kikazi, umefanya nini hasa kuhakikisha kuwa zile talanta kidogo ambazo umezijua umeweza kuzishika mkono wewe binafsi katika kuzitambua?
Mimi binafsi niliangalia mtaani, sio shuleni, mtaani nikaangalia vijana vile wanavyokaa, nikajaribu Kufanya research, hawa vijana wanapenda nini, kwa nini wanajieka vile ambavyo wanavyojieka. Kwa hiyo katika udogo wangu na uchache wangu nikaamua kuleta mipira, nikaenda uwanjani. Amini usiamini, siku moja ilikuwa na vijana karibu 20 na ambao walitaka kucheza mpira. Kwa nilichukua hiyo fursa kuanza kuwakuza kuanzia hapo.
Sasa nataka uweze kushikilia hapo hapo, kuwakuza kuanzia hapo. Umeweza kuwa identify, umeweza kuwaleta uwanjani, watoto ndio hawa. Nataka tuzame, kisha tukirudi tuweze kuona wewe ambaye umeweza kuwatambua hawa vijana ukawaleta, mwingine ambaye ameweza kuwatambua kule akawapeleka mahali fulani, tunawafanyia nini? Kwa sababu tayari ulikwisha tambua kuwa talanta hizi zipo, ukazileta uwanjani. Tukirudi tunazama, tukirudi mpenzi mtazamaji, mchambuzi wetu atakuwa anatueleza baada ya kuzitambua zile talanta ni kipi ambacho ameweza kukifanya. Nikukumbushe tu tuko ndani ya Pride Inn maeneo ya Diani, kipindi ni Talanta na Sanaa, na hii ni Talanta Mwanza Media.